Ah, vipi babu, umetokea wapi? Maana sio kawaida yako kutembea usiku mkubwa kama huu, kwa sababu nimekuzoea ni mtu wa kukaa na bibi muda mwingi, kupiga stori na bibi na kumchekesha chekesha bibi. Ah, babu niambie, umetokea wapi bibi? Maanake mimi nakuonaga tu ukiwa umetulia tu. Bibi tena babu, yani nakuonaga tu ukiwa umetulia na bibi kwa muda mwingi, mara mnazunguka zunguka pale nje, mnacheka, mnapiga makofi. Ah, ila babu, afu babu, mimi nimekukumbuka tena sana babu. Naomba uniambie babu, saizi usiku huu umetoka wapi? Na hili jimbo letu halina mgombea yoyote yule, au umetoka kupiga kula za ugombea huko? Utuambie vizuri, unaweza kuwa umetoka kutupigia kula za ugombea wa ajabu ajabu huko, ukatuletea wagombea ambao hawana nidhamu kwenye hili jimbo, wakatuharibia jimbo, tukakosa maji ya kunywa, tukakosa na vitu vingine, tukakosa na maendeleo pia. Maana wagombea nao wana mambo ya senge. Babu, niambie vizuri, umetoka wapi? Ah, sasa nawe Ndezi, kwa hiyo mimi nisitembee? Nimetembea tu kidogo, nimeenda pale kwa King Maswaga, kuna mchakato tulikuwa tunamfanyia pale ili ukae barabarani. Sasa wewe umeona nimetembea kidogo, unaanza kuniambia mimi nianze kupiga habari za kampeni. Sasa mimi kampeni zinahusiana na nini na majimbo ya mtaani hapa? Hapa mtaani penye pa ovyo, hapana mambo yani hapana mambo mazuri, pana mambo ya ajabu ajabu tu. Watu wanalizwa kimapenzi kila siku, yani kila siku mtu analia kwa sababu ya mapenzi. Mabinti wenyewe hapa sio waelewa, wanadata na mabosi wenye hela. Unaona, King Maswaga watu wametoka mbali, ametoka Mwanza, amekuja kufata binti mkoani Mbeya. Wa mkoani Mbeya hapa wanaonekana sijui wanasenyentwa na mabosi tu, hata sielewi. Wanachomolea nje kila siku, anamchomolea nje jamaa tu kila siku, jamaa tu kila siku analala kichwa kinamgonga mawazo. Kila siku napeleka na Piriton pale mawazo. Jamani, muonege huruma. Sawa, mimi sina neno, endelea na safari yako basi, maana wewe uaminike hapa mtaani hapa. Mimi nikutakia safari njema. Vipi, umekutana naye yule binti? Maana da, nilikuwa na shida naye kweli, yani bora hata ningeonana naye mida ya mchana hivi inakuwa afadhali, kwa sababu mchana nakuwa na kazi kidogo, sio nyingi. Kwa sababu ukitaka kuangalia asilimia kubwa, si wanaume bwana, tumeumbiwa shida. Kwa hiyo nilikuwa nataka nione naye hata kidogo tu yule binti, niongee naye maneno mawili matatu tu, tujue tunajengaje maisha yetu. Kwa sababu mimi na yeye sasa na pombe na machicha. Kwa hiyo siwezi kukaa bila yeye na siwezi kuishi bila yeye. Yaani nifanyie mchakato ndugu yangu, nionane naye tu ili tuwe kitu kimoja katika maisha haya ya Adamu na Eva. Si unajua tena penzi, I say. Yaani mapenzi, I say, mapenzi. Aliumba mapenzi, alikuwa fundi sana, isipokuwa alichanganya kitu kidogo tu. Akaweka chumvi na maziwa. Kwa hiyo hapa panaleta shida kidogo jamaa yangu. Hebu tufanye mchakato, nipe jibu kwanza. Umeonana naye kweli? Ah, ndugu yangu, kwa kweli kale kadada sijabahatika kwa leo kuonana nako. Yaani sijabahatika kabisa. Ila tu nimekutana jana naporudi nyumbani, nimekutana na Ndezi. Naona Ndezi anaanza kunichunguza chunguza, eti sijui nimetoka kupigia watu kampeni, sijui nini na nini, lakini nikampotezea, nikasema anyway, yote ni maisha. Anaanza kunidadisi eti mimi usiku nimetoka wapi, muda ule nimetoka kwako. Anaanza kunidadisi Ndezi. Hivi Ndezi ana akili gani huyu kijana? Mbona kama mimi simuelewi? Analeta akili ambazo sizielewi. Utafikiri kichwa chake kina matope hivi. Ameanza kunihojihoji pale, ananihojihoji. Ah, mimi sikumjibu kitu chochote, maana nikaona sasa tukianza kumsimulia mambo yetu itakuwa biashara matangazo. Kati hiyo biashara matangazo, hata wasanii wa kina Harmonize wamekataza hizo biashara matangazo. Kwa hiyo nikamwacha kando, haelewi kitu chochote kile, ila leo nitaonana naye yule binti. Taidi jamaa yangu, leo hii uonane naye, maana da kale kadada nimekamisi kweli, yani da aisee. Ukionana nako sasa fanya hivi, uje nako mpaka ghetto hapo, nikachara bakora za kushente. He, kanavotoka kanikumbuke, kwa sababu bila kufanya hivyo katazidi kunizalau zalau tu ndugu yangu, maana da kakija hapa ni nikagusa hata kidogo, hata kidogo sio mbaya jamaa, maana da kananichanganya kwa kweli, maana akili yangu hii inakuwa ina mambo mengi kwa sababu ya kenyewe, yani nashindwa hata kwenda kazini sometime, yani kikija hapo utakuwa umefanya jambo la mbolea sana. Hebu fanya mchakato basi, fanya mchakato kakabembeleze, tuonane nako hapa, uje nako kakabembeleze, yani ukikabembeleza ukija nako hapa, mchezo wangu mimi nakuahidi bonge la zawadi, yani utapewa, yani sio siri.
Kambie bwana, kasichomolee nje sana, kaje tu hapa hata tupige story tu, sio mbaya. Piga hata story tu, sio. Usijali jamaa yangu, usijali. Haha. Niamini mimi, kuanzia sasa hili jambo linaenda kuisha. Mimi ndo mwenyewe King of the Pesna, namaliza kila kitu. Umeelewa bwana King Maswaga? Trust me my friend, kaa kwa kurelax, toa mawazo yote. Anyway, sasa ukinipatia hiyo zawadi, mimi nitajua jinsi gani niweze kuihandle. So next time utafly mwenyewe. Mimi na let's go. Mwajuma, pole sana kwa ile homa ambayo imekusumbua. Naona leo umeamua utulie beach hapo, relax, upunguze mawazo, utulize ka ubongo kakae sawa mama. Sasa Mwajuma, mimi nimekuja hapa ombi langu moja tu leo, na ombi moja tu, japo umetoka kwenye homa na unaumwa, naomba unisamee, ila hapa mimi na ombi moja tu kwa babu yako, tusaidiane. Yule amesemaje? Amesema hivi kwamba atanipa bonge la zawadi. Kwa hiyo anachoomba uende nyumbani kwake ukapige naye hata story tu, ongee naye hata mawili matatu nini, mkabadilishana mawazo, eh? Sio mbaya, ili mimi anipatie hiyo zawadi nijue jinsi gani naweza kuishi katika maisha yangu. Mimi na wewe tunasaidiana. Ila kuhusiana na mambo mengine ya true love hayo ya ndani kabisa, unaweza ukamchomolea nje ukampa, hiyo is up to you. Ila mimi tunaomba tu uende pale kwake nipatie hiyo zawadi. Si unajua tena ndugu yangu maisha haya, eh? Tulindane basi Mwajuma. Eh?